Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Hivyo ambavyo mnaviona hapo ni baadhi ya iftari ambazo zimekamilika. Ndani yake kuna ngano, kuna sukari, kuna mafuta, kuna mchele, kuna maharagwe na vitu vingine. Hayo ni maandalizi kwa ajili ya kuwapatia walimu wa madarisi mbalimbali wanaopatikana hapa katika mji wetu huu wa Kigamboni. Tumeanza na wilaya ya Kigamboni tukishirikiana na Sheikh wa wilaya ya Kigamboni. Sisi ABALQAASIM Online TV tukishirikiana na Sheikh wa wilaya ya Kigamboni tutahakikisha kwamba kesho walimu wa madaris wanapata hivi vitu, lakini pia bado zinaendelea sadaka tunazihitaji sana kwa sababu ya kuwapa pia watu katika zakatul fitri. Kama mnavyoona juhudi yetu, tulianza na mayatima na sasa ni walimu wa madarasa hawa, lakini baadaye tutaendelea tena kwa ajili ya kuwapa watu wasiojiweza. Lengo sisi ambao angalau tumeguswa guswa kidogo, basi tuwasaidie wenzetu ambao pengine hawajiwezi kabisa. Kama tunavyoona kwamba hali za walimu wa madarisi ni mbaya katika kipindi hiki tulichonacho. Kipindi hiki tulichonacho ni kipindi ambacho walimu wa madarisi wengi wanaishi katika mazingira magumu, wanaishi katika tabu sana, na wanaishi katika hali ambayo isiyofaa kabisa katika hali za kujikimu. Kama tunavyoona ni kipindi cha corona hiki, kipindi ambacho maisha ni magumu kwa kila mtu, lakini walimu wa madarisi wamezidi kuwa na maisha magumu zaidi. Kwa hivyo ABALQAASIM Online TV ikashirikiana na BAKWATA wilaya. Huyo unamuona hapo ni Sheikh wa wilaya ya Kigamboni ambaye ni kwa hisani mkubwa pia, baada ya kuzalishwa wazo hili tukaona tushirikiane na yeye katika kuendelea kuwaenzi walimu, na ndio maana tumeanza na wilaya ya Kigamboni kwa sababu shekhe huyu ni shekhe wa Kigamboni na harakati zetu anaziunga mkono, kwa akaona kwamba tuungane pamoja kuweza kusaidia hivi. Kwa hivyo zile baadhi ya sadaka zenu ambazo mnazitoa basi tumeziingiza hapo kwa ajili ya kununua vitu kama hivyo. Kwa hivyo inshallah, na nyinyi wengine ambao bado hamjachangia, bado hamjafanya chochote, basi muda ni huu, mnaweza mkachangia. Kumbukeni kwamba hawa ni walimu wa madaris, na vile vile Mwenyezi Mungu anasema yutimuna ta'ama la hubbi miskinan wa yatiman wa yasira. Mwenyezi Mungu anasema wanawalisha vyakula kwa mapenzi yao maskini, wanaokuhitaji mbalimbali, mateka, yatima. Ukiwalisha alafu unasema la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wanasema kwamba sisi hatuhitaji malipo aina yoyote wala shukurani, tumewalisha kwa sababu tunahitaji radhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi nao itafuta radhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu inshallah na yeye akafanye ya kwako. Kumbukeni Mwenyezi Mungu, inna Allaha, katika hadithi Mtume Muhammad sallam anasema hakika Mwenyezi Mungu, inna Allah fi auni abdin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na shida za mtu, atamsaidia mtu maadama abdun fi auni akhihi, muda ambao mja yule atakuwa anamsaidia ndugu yake. Walimu wa madaris wanaishi katika mazingira magumu sana, na tumeelekezwa tuwasaidie watu kama hawa, tuwafanyie. Kwa hivyo shemi alaikum, na waomba popote pale mlipo, saidieni kuwalisha hawa walimu wa madarisi, saidieni kuwalisha watoto yatima, saidieni kuwalisha watu wasiojiweza. Sisi tumeamua kuwawakilisha nyinyi na nyinyi mnatuma sadaka zenu. Kwa hivyo bado milango ya kutoa sadaka iko wazi, iko wazi kabisa. Endelea kutuma sadaka yako kwa namba za simu ambazo huwa tukizielekeza siku zote hapa. Naam, waweza kutumia namba za simu hizi hapa, ukatumia 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Waweza kutuma maana yako humo ili tuweze kuwafikishia walengwa inshallah. Lakini pia kwa wale wakazi wa Kenya unaweza kutumia 0757 32 90 20, yani 0757 32 90 20. Haya ni maandalizi ambapo hizi tutazigawa siku ya kesho inshallah taala, Jumamosi tutawagaia walimu wa madaris. Tulianza siku ya Ijumaa, siku ya Jumatatu iliyopita tuliwagaia vijana yatima na muliona namna walivyofurahia. Labda wale ambao hawakuona, hebu tazama hapa kidogo namna vijana hawa mayatima walivyosherehekea na sisi katika furaha yao inshallah.
Na hapa kama mnavyoona tulipokuwa kwa watoto yatima na tukaweza kugawa tulivyowagaia, na walifurahi sana, walikuwa kila mmoja ilikuwa ni surprise katika furaha, walifurahi sana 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 hawa vijana yatima kama mnavyowaona hapo.
Asante sana, na nyinyi tunawapenda sana, tuko pamoja. Pia
Tulirejesha furaha kwao kusema kweli. Sasa inshallah kesho Jumamosi tutakuwa na ndugu zetu walimu wa madarisi ili tuweze kuwasaidia vile vitu ambavyo mmeviona pale. Kwa heshima alaikum, tafadhali tunawaomba sana muweze kutoa sadaka zenu, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
nao ndo tuliwasaidia na tunatamani kila mmoja afanye kitu pia kwa ajili yao kama tunavyoona hapa inshallah. Asanteni, tunawapenda sana eh. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awajalie kila la kheri. Asante, asante. Dua yenu tumeipata. Mungu na nyinyi atakufanyieni wepesi na nyinyi mtakuwa katika makuzi mema eh. Ndio wapenzi wafuatiliaji, hawa unawaona hapa ndo watoto wetu ambao tumekuja leo kuonana nao. Mwenyezi Mungu inshallah taala ajalie wawe katika makuzi yaliyokuwa mema. Allahu akbar. Watoto hawa ndo tuliwasaidia na tunatamani kila mmoja afanye kitu pia kwa ajili yao kama tunavyoona hapa inshallah. Asanteni, tunawapenda sana eh. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awajalie kila la kheri. Asante.
Naam, bahati njema kabisa kwamba watoto hao wamesema ABALQAASIM utakuwa ni baba yetu, na mimi nimepokea hilo. Walilizana hawa watoto kwa furaha, na mimi nimepokea kuwa ni baba yao, lakini najivunia kwamba nina watu ambao nyuma yangu tukiwaambia fanyeni hivi kwa ajili ya mayatima wanafanya. Hapo kuna mtoto ambaye anaumwa figo, kuna watoto ambao wanaumwa hawawezi kusaidika kwa namna yoyote ile, lakini sasa tumeona tuje kwenu wadau kwamba hebu tuwasaidie hawa watoto, tuwakatie bima za afya, tuwafanyie vitu ambavyo nao wahisi wapo na wazazi wao. Kama mnavyoona wamesema ABALQAASIM ni baba yetu, basi na mimi nasema nyote ambao mpo katika channel hii, kwa wanawake ni mama, hawa watoto ni watoto wenu, yani mama zao, na kwa wanaume hawa watoto ni watoto wenu, yani baba zao. Kwa hivyo naomba sisi ABALQAASIM Online TV sote tuchukue dhamana kwamba hawa watoto ni wa kwetu. Wanaume tuchukue kwamba ni watoto wetu hawa, na wanawake chukueni kwamba ni watoto wenu. Kwa hivyo wanawake kwao itakuwa ni mama zao, lakini wanaume kwao itakuwa ni baba zao. Mimi nimechukua kwa niaba yenu, nisingeliweza kuyafanya haya. Kiukweli nyinyi ndio mmewezesha, mkatoa dhamana zenu, mkatoa amana zenu, tukaweza kuyafanya haya. Leo tulikuwa kwa ajili ya watoto yatima, lakini tunarudi sasa kwa walimu wa madarisi, na wao tumeshawaandalia vitu vyao kama mlivyoona. Kesho tunawakabidhi, lakini mwezi 29 tunataka tuendelee kutoa sadaka hizi kwa watu wengine mbalimbali. Kwa hivyo heshima alaikum, bado sadaka zenu tunazihitaji. Allah awabariki sana. Sadaka za namba za kutuma sadaka yako ni hizi hapa. Naam, kama unavyoziona hapo 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Wawezeshe watoto, rejesha furaha kwao, rejesha furaha kwa walimu wa madarisi na watu wasiojiweza. Mungu akarejeshe furaha kwako. Walafu aminkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mtakuwa mmetuelewa na ingizeni sadaka zenu humo. Mwenyezi Mungu awalipe nanyi katika yale mnayohitaji ya khairi inshallah. Asantum wa jazakumullahu khaira.